A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wassalatu wassalamu ala habibillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji, nikualike siku ya leo katika kipindi chetu hiki cha Ijue Afya Yako, lakini jitibu katika namna ambayo Mwenyezi Mungu ameiridhia. Mtazamaji, leo nataka tukuelezee shida na hila za sheitani. Allah anasema kwenye Qur'ani, ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha'i wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Shetani kazi yake ni kuwatia hofu juu ya umaskini na kuwaamuru mtende uchafu, lakini Mwenyezi Mungu anawaahidi msamaha na fadhila zake, kwani yeye Allah ni mwenye wasa na mwenye kujua. Mtazamaji, maisha ya dunia haya tunapaswa kila mtu ikiwezekana awe na hela. Huo ndio ukweli. Maisha ya kilimwengu tunapaswa kila mtu awe na hela. Ukiwa na hela, maisha haya yanakuwa mazuri, heshima yako inapatikana mtaani kwenu, kwenye ukoo wenu, watoto wako, hata mpaka jirani wanakuheshimu. Ukiwa na hela, ukisema unasikilizwa, hata pumba watu watacheka. Ukiwa na hela, kokote unaingia, hata kwenye ofisi ya mheshimiwa rais, kwa sababu una hela, yani appointment yako inasikilizwa. Na ukiwa una hela, hakuna liendalo hapa duniani. Ukiwa una hela, hata heshima kwenye ukoo wenu haipo, vikao vyote upigiwi simu, na ukitokea ukichangia point watu wanacheka, jamaa anaongea pumba, kaja kutia vurugu tu hapa, huyu naye kamuta nani? Lakini pia ukiwa una hela, hakuna ahadi yoyote kwa tajiri ambayo itasikilizwa, hata kwa kiongozi wa serikali. Unaweza ukapangiwa muda uende na usionane naye kwa sababu umepauka, huna hela. Mimi nikuombe kitu. Pesa anatoa Mwenyezi Mungu, lakini kuna adui yetu anaitwa Sheitani, ametukalia vibaya ili kutuharibu tusipate hela. Na anajua ukikosa hela, kwa uchungu na maumivu utakayoyapitia kwenye ukosaji huo, basi anajua siku moja sheitani utakufuru tu, utakufuru. Ndio maana Mungu akasema ash-shaytanu ya'idukumul faqra, shetani anawatikisa kwenye ufakiri, anawatia na wasiwasi kwenye ufakiri. Lakini wayamurukum bilfahsha'i, na vile vile anakuamrisheni kufanya uchafu. Upi huo? Ukiwa una hela, kuambiwa kwa mganga unywe damu ya mnyama fulani na upakwe mwili mzima ili upate hela, jambo la kawaida, ni uchafu huo. Ukiwa una hela, ukiambiwa kwa mganga huko ufanye jimai na mganga bwana, ili ufanikiwe. Kina mama wengi wanaharibiwa kwa waganga huko kwa sababu ya kutafuta hela. Lakini pia ukiwa una hela, hata ukiambiwa umuue mzazi wako upate fedha, kuna watu tayari washafanya hivyo kwa uganga wa kishirikina wapate hela za maajabu. Subhanal Maliki al-Quddus, tunapoteza kweli kweli. Shetani anatutia kwenye uchafu mwingi. Kuna watu mpaka wanaingilia watoto wao wa kiume kinyume na maumbile. Wameambiwa na waganga, kwa kufanya hivyo ndio wanafungukiwa, wanapata hela, wanapata baraka. Tuliwahi kushuhudia tukio hili katika mkoa wa Arusha miaka ya nyuma, tunafanya muhadhara. Alikuja kijana anasema, mimi naota usiku kila siku natendewa kitendo hiki, nateseka, mashekhe nisaidieni. Hii ni mifano ya hapa hapa nchini kwetu Tanzania, ndugu zangu. Iliniuma sana jambo hilo. Kipindi hiko mimi nafanya dawa yangu ya mti mkuu, ni siri, simwambii mtu yoyote. Kazi yangu tu ikitokea issue fulani hivi, basi nikiona mchezoni wa kichawi, kuna dawa zetu nilikuwa natengeneza kipindi hicho yenyewe, lazima nitie, mama mpeni hii hapa, msimpe, mpeni hii.
Basi yule kijana tulimpa mafuta ya mti mkuu. Kipindi hicho tunauza mafuta tu, lazima tutie ndani yake mafuta yote kitengenezwa. Mimi naenda naweka vitu vyangu kipindi hicho. Nikamchanganyia, kaenda katikisa, kaenda akapakaa yule mtoto. Tukamwambia pakaa, Mungu atakuonyesha kitu mdogo wetu, usijali. Dogo anaongea analia kwa huzuni kubwa. Sheitani huyo. Siku hiyo anafanya, amepaka ile mafuta, usiku yule mwamba kaja. Alipokuja akaendeleza ule mchezo. Ndio kwa mara ya kwanza mwamba anakamatwa, anashikwa mkono wake. Mtoto alimshika yule jamaa kwa nguvu kubwa, alipiga makelele, alilia, kustuka. Subhana al-Malik al-Quddus. Alivyostuka tu, mama yake anakuja, nini mwanangu, nini? Wanawasha taa, ni baba yake mzazi ndiye aliyekuwa anamchezea, anamfanyia upuuzi huu, baba yake mzazi. Inapigwa simu usiku wa manane, tunaamka kwenda kukimbilia ile tuki, njooni mashehe, njooni, balaa balaa, mtaa gani hivyo. Tunafika pale, subhanallah, vipi? Tunakuta kuna kibaba kiko uchi kimeng'ang'aniwa, kibaba kile kikichukua shuka wanamtoa, wanasema kama shehe waje kukuta hivi hivi, mke kachachamaa, mtoto wa kirangi kachachamaa. Mwamba kuona mashehe wamefika na wanaaibu, wanainamia chini. Vipi mashehe, nilikuelezeni mimi sasa hivi karibuni huu mwaka mimi naingiliwa, mimi nilikwambieni, mimi mkanipa dawa nikapakaa, ndio naamka mimi usiku na mtu anifanyie, naamka nashtuka, namkamata, ndio huyu mzee. Mtoto analia vibaya na mwanamke analia vibaya. Kwani huyu nani? Ha? Mama anasema ni aibu, ndio mme wangu, ndio babake huyu kijana. Subhanallah. Rafiki yetu mmoja machozi yake madogo na yeye akaanza kulia. Bora mimi kidogo ngangali. Basi mwamba sasa hivi tumwambie haya, aibu hii unafanya kwa ajili gani? Sasa bwana, mimi mashehe naomba mniombee dua na mniombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu na mnistiri, msinitangaze. Kwa nini? Anasema mimi hili jambo nafanya, kuna mtaalamu wangu yuko huko Manyara huko. Na yeye pia huyo mtaalamu ana mtaalamu wake yuko huko mikoa mingine, mikoa ya kwetu Iringa huko ndio kuna michezo hiyo sana. Mbele mbele kuna uganga uganga Njombe huko kwa kina Luvanda huko, ndio kuna uganga huo kwa kina Luvanda, Isa John Luvanda, ndio kuna uganga huo huko. Sasa anasema nimepewa masharti hizi, maduka yangu, mali zangu zinavyoendelea hivi, ni huu mchezo huu. Kila ninapomfanyia huyu mtoto, mchana wateja najaza watu. Siku nisipomfanyia biashara zinayumba sana. Kwa hivyo ni kwa sababu tu ya utajiri. Linalia baba lile, sema jinga kweli hili limechezewa na shetani, unalia nini? Kwa kweli story ilikuwa ndefu, mambo yalikuwa mengi, lakini shekhe mashehe pia wa Arusha tuliwaita ili mradi kulizungumza hili, ila yeye na Mungu wake kama alitubu moja kwa moja alirejea yeye na Mola wake mlezi, ila Mwenyezi Mungu Ghafur Rahim. Lakini nini kilichopelekea? Ni ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha'i. Shaitani anakutisheni, wewe utakufa maskini, wewe utapotea, wewe ufanikiwe, utafilisika wewe. Anakutisha, anakutia wasiwasi, wakati yeye ndio mkando anayekalia hizo mali zenyewe zisipatikane mbele yako, alafu baadaye anakuamrisha kufanya uchafu. Mwamba kafikia kumuingilia mtoto wake, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ili apate mali yawe tajiri. Lakini kwambie mtazamaji, mali mwenyewe ni Allah. Almalu mali, hadithi al-Qudus, waljannatu li. Mungu anasema kwenye hadithi al-Qudus kwamba mali ni mali yangu mie na pepo yangu, nunueni pepo yangu kwa mali yangu. Hivyo usipaparike. Shaitani kama amekukamata, amezuia kila kona, kila ufanyalo haliwi, basi ziko njia zake. Na hapa ndio nakuletea huyu shaitani mwenye kazi hizi, anaitwa Ashiqul Jinni, jini wa mapenzi. Anapenda sana na wachawi humtumia sana jini huyu kuhakikisha kwamba unaharibikiwa. Mtu yoyote aliyefanikiwa akiona ghafla uchumi unashuka chini namna hiyo, ujue katumiwa kiumbe huyu katika majini wa korofi, sio wanaita Ummu Subiani, sijui makata, sijui nini, wote cha mtoto bwana, asikudanganye mtu. Jini msumbufu ni ashiku, asikudanganye mtu. Ashiku anatia maradhi akitaka, Ashiku akitaka anavunja mahusiano. Ashiku anatia kisirani, unakuwa na hasira za ovyo, unashukiwa na watu. Ashiku anaharibu uchumi. Ashiku anachezea mpaka maumbile ya watu yanarudi kuwa madogo na mengine yanakata stimu ndani ya ndoa zao. Ashiku anaharibu mpaka fikra na ubongo, kichwa chako shuleni, madrasa, wapi akikai kitu kikatulia, ukifundishwa vinasahulika. Ashiku anakuchezea mpaka mwingine kwenye ibada, ukiswali unasahau kama hii alhamdu au alfataa. Ashiku anaharibu kweli, katika jini muharibifu ni ashiku, vitu vingi anaharibu yeye. Na wachawi wamegundua, wakiona unawasumbua sumbua mtaani wanakupulizia huyu, wakupulizia huyu anaga mbambamba, unashangaa tu unaingilia, unafikwa na madhila ghafla, kila kitu kinaharibika. Kwa hivyo nikwambie kitu, na wewe kama umefikwa na hali hiyo, nikupe dalaili walau chache tumalize somo letu leo. Dalili za kuwa na ashiku. Jambo la kwanza kabisa, kwenye ndoto ndio utaona. Mara nyingi ashiku huwa anajitokeza kwenye ndoto, hajifichi. Katika ndoto karibu 34 hizi chache ambazo nakwambia sasa hivi, moja wapo ukiona unayo ujue ni yeye. Jambo la kwanza kabisa, ashiku ndoto yake kubwa kabisa, mwingine hujidhihirisha. Mwanamke akaota anaingiliwa na watu wanayewajua ama asiyewajua. Mwanaume anaweza akaota anaingilia na watu wanaowajua asiyewajua. Ndoto ya kuota kuingilia ikiwa inarejea mara kwa mara, manake mwamba wa miambani unaye. Lakini pia ashiku kama huote hivyo anaweza akajificha, usije ukatafuta tiba mapema ukamkimbiza. Wengine wanajificha. Anafanyaje? Lakini ndoto hizi lazima utakuwa nazo. Mfano kuota mwanamke ananyonyesha ama ananyonya, yeye ndio mtoto mchanga yupo kwenye nyonyo la mamake, wewe una ashiku. Au mwenye kuota anapaa, limetokea tukio anapaa angani, maanake una ashiku. Lakini pia kuota upo katika majumba makubwa ya ibada, bonge la msikiti, hasijui ni wapi huko, wewe ndio Allahu Akbar, usiwe ya kicha Mungu hiyo hiyo sio kicha Mungu. Au uko katika mikanisa mikubwa, wewe ndio unaabudu huko, ni dalili za kuwa na ashiku. Au ukiwa unaota tabia za kuota unaogelea baharini, mitoni, maziwani, katika unaogelea kwenye maji, una ashiku. Au unaota unanyeshelewa na mvua katika usingizi, ndoto za hivyo zikiwa zinakuja kuja, wewe una ashiku. Au mwenye kuota anarejea utotoni, darasa la kwanza, la pili, kila siku unaota uko shule. Wewe una mdudu, huyu ndio zake hiyo, anakufanya anakuchezea akili. Unikute mtoto, wewe mtoto mdogo kila siku unasoma shule ya msingi, sekondari. Kwa hivyo hiyo ni tabia zake. Lakini pia mwenye kuota ana nini, mjamzito au yuko leba, yeye ndio daktari anazalisha. Ndoto za hivi zikiweza kufatafata, wewe una ashiku. Lakini pia ndoto za kuota unapata hela. Katika wapumbavu wanapenda kudanganya watu ni ashiku. Na ukiota unapata hela, kesho kuna jambo linaharibika, haliwi. Zake hizo. Mwanangu, mbonge la mfuguto mpaka ukistuka hivi unatamani ndoto iendelee. Unajua kuna ndoto zingine ukiota ukistuka unatamani iendelee, tena mtu kakuamsha unakasirika. Kama sisi vijana, kama wanaume, samahani, wanaume akiwa anaota labda ndio yupo anakaribia kwenye tendo la jimaa usingizini, alafu ndio wameanza kujiandaa na mpenzi wake, alafu na mtu hapa kama amsha oh, sasa nini mbona wewe? Sasa vijana jamaa wangu hapa anaitwa Akasha, anasema vijana. Akasha TV huyo, mashallah, yuko ndani ya DarEsSalaam leo, mashallah. Mungu amjaze kheri mgeni wetu. Anakasirika bwana, kumbe aliyekustuka kunusuru, ungefanikiwa ungevaa mkivuli wa sheitani ashiku, mambo yote yaharibike katika maisha yako. Ashiku ana ndoto zaidi ya 34, miongoni mwa hizo ndio hizo kupaa na vitu vingine. Lakini pamoja na hayo, la mwisho okay, ndoto ziko nyingi, muda hautoshi, lakini kubwa niseme kwamba ashiku anakata ladha ya maisha ya kilimwengu. Ugomvi ndani ya nyumba, mwanamke akiwa mbali akirejea, akiwa mbali unampenda, mwanaume akiwa mbali anakuvutia, tena message nzuri nzuri, akiingia ndani faraka, ugomvi, furaha hakuna. Shida hiyo. Kuchukiwa na watu bila sababu, kazini, ofisini, nyumbani, ladha ya jimai kukatika, Lakini pia mipango kuharibika, kila ufanyalo haliwi, ndio tabia zake, anaharibu maisha. Ashiku sheitani, vitu vingi vinaharibika, sheitani na wachawi. Sasa ukiona hali kama hiyo, insha Allah kuna dawa tumekuandalieni, siko nayo hapa mezani, ni mafuta niliwahi kuyaonyesha kwenye video fulani ya samaki mmoja anaitwa Iskamriyu. Mungu ametia uadui baina ya samaki huyo, nyongo yake, sio wote, nyongo yake na ini lake ndio dawa, lina uadui. Hiyo samaki yule hata ukichoma ini lake au nyongo yake katika moto, nyumba hii kama kuna mtu mwenye meshetani, hata nyumba ya pili atapiga makelele. Ni hatari sana huyo samaki. Hata ukiandika kwenye Google utakuta yeye, andika Iskamriyu, atatokea, utamuona huyo mdudu. Sasa tumetengeneza mafuta ile ya samaki Iskamriyu kwa sababu ya kuokoa jahazi hili. Watu wengi wameharibikiwa, kila siku biashara zinashuka hazipandi, mmetupiwa, wengine mmekutana barabara. Wanawake acheni kujiremba mkiwa barabarani. Mtume kasema jipambeni ndani. Mkijipamba barabarani mnavaa na hivi vitu mnatuharibia mpaka sisi. Na mwanamke akishavagawa na mdudu huyu mpaka mwanaume pia anaharibikiwa. Kwa nini? Kwa sababu kivuli hiki cha shaitani huyu huwa kinaambukiza. Ndio maana zinaa imekuwa haram. Tena Mungu akasema innahu kana fahishatan wa saa sabila, ni njia mbaya, uchafu, na ni njia mbaya kweli. Watu wengi hawajui, wanajua si njia mbaya, si ndio vipi, si dhambi tu. Ukizini na binti au umezini na kijana ambaye ana kivuli hiki, huwa kinaambukiza. Sasa starehe yako ya mara moja ya dakika 5 inapelekea leo watoto wako ada shuleni hawana. Starehe yako ya siku moja imepelekea leo wanao chai nyumbani wanasikia kwa jirani. Starehe yako watoto wako nyama mpaka siku ya sikukuu, starehe ya siku moja. Jamani, ruksa kuoa. Na mwanamke ukimwoa, fuata sunna ya Mtume. Umemaliza ndoa, mshike kichwa, muombee dua, Mungu nijalie kheri zake binti huyu, shari zake niepushe nazo, mpe maziwa anywe. Sali rakaa mbili, mmetibu kivuli kinahama. Tiba ya Mtume hiyo. Unafikiri ni fashion ile? Baada ya harusi kunywa maziwa, sijui kumshika, unafikiri ni fashion? Sio fashion. Pale unakwenda kutibu kitu kikubwa mno. Kivuli kinavuka, ukinywa ile maziwa ukamshika kichwa, mkasara rakaa mbili, ile tawakuli yenu inavua kile kivuli, mnaanza maisha ya baraka badala ya maisha ya mikosi. Kuna watu toka waoe mambo yote yameharibika, mpaka unasema toka ni ile binti kila kitu kimekufa. Ni shaitani ashiq yule, ana kivuli anacho, kisha yeye kuchezewa. Na hata kama hizi ndoto siku hizi hauna kivuli, huwa kinakaaga mwilini muda fulani, muda mrefu sana. Ukiona tu mambo yako yanakwenda ovyo ovyo, basi tahadharishe mapema, fanya hivyo, njoo upate mafuta hayo. Lakini dawa yake ya kujisafisha ni Mti Mkuu Plus. Ukimaliza kupaka mafuta ya siku 21 ya samaki Iskamriyu, unakuja unaoga Mti Mkuu Plus kwa mujibu wa maelekezo yetu na kunywa, inshallah unakuwa umevua kile kivuli katika mwili wako, inshallah unakwenda kuanza maisha mapya. Mtazamaji, maisha ni fedha. Ukiishi duniani huna hela, jua kabisa ndugu hawakutafuti. Wanakutafutia nini? Anakutafutia nini? Lakini ukishakuwa na hela, watakupigia simu watu wajitambulisho mpaka ushangae, utambulisho haueleweki. Mimi umenisahau mimi. Mimi mamako, bibi yetu yule mkubwa, yule shangazi yake, mwana ya binti nani yule, kaka yake, mtoto wake wa kwanza, si ndio alimzaga mdogo wake, ndio mie sasa. Wewe umeelewa hapa? Ovyo ovyo, ili mradi tu una hela. Sheikh yangu Sheikh Suleiman Haji anasema tafuta hela, usitafute ndugu. Ukipata hela ndugu watakuja wenyewe na wewe wapokee, kwa sababu ni ndugu zako na ndio kheri zenyewe inshallah. Wallahu a'lam. Mpenzi mtazamaji, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua mengi mazuri. Mimi ni mdhaifu, mkamilifu ni yeye Allah. Nikushukuru kwa kunisikiliza na kunifuatilia, na tukijaliwa Jumamosi nyingine tutaongea mengine mazuri, lakini bado nakusisitiza kwamba Mti Mkuu Plus sasa hivi ukipiga simu sema nataka Mti Mkuu Plus, useme Mti Mkuu tu, sema Mti Mkuu Plus, gome lake, mafuta yake, nikadhibiti mazingira ya afya za familia yangu pamoja na kujitibu na kujikinga kisheria bila ya wasiwasi. Mwenyezi Mungu atatia taufiki katika mioyo yetu na familia zetu, inshallah tupate amani katika majumba yetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.